Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yangu ya mapishi, na leo tutajifunza jinsi ya kufanya fish stick au ya kupika fish stick. Katika fish stick tutahitajia hii tuna au samaki wa vipande, samaki fresh. Kama huna utatumia hii tuna, mimi ninayo hii tuna. Vikopo vitatu nimetumia. Kama mlivyoona nimetoa tuna katika vikopo. Tutahitajia hii adesi hii tulokuwa nayo. Nilokuwa nayo mimi ni hii ya manjano ya packet. Unaikosha vizuri, halafu unaichuja maji, unaisaga, unapata mchanganyiko kama huu. Halafu tutahitajia pilipili boga, nusu pilipili boga, tutahitajia kitunguu maji, tutahitajia carrot, tutatia spices. Mimi nimetia uzile, mdalasini, garam masala, nimetia pilipili manga nyeupe na pilipili manga nyeusi, nimetia hii na hii ni kitunguu thomu na tangawizi, nimetia na hii kotmiri na limau lemon mbili, nimekata ndimu mbili. Halafu pia tutahitajia mayai mawili ya kutia ndani ya mchanganyiko wetu. Pia tutahitajia hizi tambi za kutia katika mchanganyiko za kuchovea wakati wa kuchoma. Kwa kuanza, tutaanza na samaki, wale vile vikopo vitatu vya samaki. Tutaweka kwanza samaki katika sufuria, utamkoroga koroga hivi kumchanganya. Halafu utamtia spices, zile spices zetu, zile mdalasini na pilipili manga, utamchanganya kwa pamoja. Ikiwa utapika samaki, basi utamuunga samaki fresh kama inavyotakiwa. Utamtia chumvi, utamtia pilipili kidogo na spices za samaki zote. Usisahau kitunguu thomu na tangawizi. Na ikiwa utatumia tuna, tuna tayari inayo chumvi, kwa hiyo huna haja ya kutia chumvi katika hii tuna ya vikopo. Utatia tu spices, halafu utaichukua, ikishamaliza utatia katika mashine yako hii kama unayo ya kusagia vitu, kusagia, utasaga tuna wako, alafu utamweka pembeni. Ikisha utateleka tena frying pan, utatia vitu vile vegetables, utatia, tutaanza na kitunguu maji. Mafuta utatia kiduchu sana, mimi haya baadaye niliyatoa. Kwa hiyo utakaanga vegetables zako, utaanza na kitunguu maji, utaweka carrot, ikisha utatia pilipili boga, utazichanganya vizuri. Utaweka pia na kotmiri, utazipika. Hizi hazitakiwi kupikwa sana, tunaondoa ubichi tu, sio nakula kama kitu kikavu wakati wa kula fish stick zako. Kwa hiyo unazikaanga kwa kutoa ubichi tu, huna haja ya kuzipika sana. Utatia chumvi kidogo kwa kupata testi. Utaendelea hivi kukoroga, na niwakumbushe alikuwa haja subscribe katika channel yangu wa subscribe ili ya nikituma mapishi aweze kuona kwa haraka. Ushare na ulike kwa watu wengine pia wapate kufaidika. Utaendelea kusaga mchanganyiko wako wa vegetable mpaka utaona kwamba vegetable tayari imesha uiva. Utachukua mchanganyiko wako wa samaki na spices, utachukua na zile vegetables utatia ndani ya mchanganyiko wako.
Halafu utaendelea hivi kuchanganya mchanganyiko wako huo. Halafu utachukua mayai mawili, utayapiga kwanza kama hivi nilivyofanya. Halafu utamimina katika mchanganyiko wako huo. Utaendelea kuchanganya mpaka uhakikishe unapata paste moja. Ukimaliza hapo, tutachukua ile adesi yetu tuloisaga ambayo tulichemsha, halafu tukaisaga kwa ujazo wa nusu kikombe. Unaichemsha, unaimwaga maji, halafu unaisaga, halafu unaitia na mchanganyiko wako hapo. Utaendelea kusaga, utatia zile ndimu zetu. Nimesema mimi nimetia ndimu mbili. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako kama hivi mnavyoona. Ukimaliza hapo, utaanza kufanya madonge. Kwa hizi ni fish stick, kwa hiyo tutahitaji na stick zake, vile vijiti vya kuchomekea. Lakini inavyokuwa hivi, kama huna stick unaweza hata kuchoma kama hivi. Ukatia katika ule mchanganyiko wa tambi kwanza, halafu ukachovea katika mayai, halafu ukachoma. Lakini inapendeza zaidi ukiweka stick ukachoma na stick, ndio inavyokuwa huu upishi. Kama mnavyoona hapo tayari nimeshamaliza kufanya madonge na naweka hizo stick kama mnavyoona katika video. Utaendelea kuchomeka vijiti vyako mpaka utamaliza zote kama mnavyoona nilivyofanya hapa katika video. Ukimaliza hapo, utachukua zile tambi zetu utazivuruga ili upate ziwe nyembamba nyembamba, zipate kuwa kama ni paste nazo. Halafu utachukua fish stick zako utachovea katika hizo tambi kwanza. Halafu utahitajia mayai mawili utachovea. Ukimaliza kuzitia zote huu mchanganyiko wa hizi tambi, mwisho zitakuwa kama hivi kama mlivyoona katika video. Halafu utachovea mayai yako, lakini hakikisha hichi kijiti hakiingii yai kwa ajili kitakuwa wakati wa kuchoma kitakuwa hakina muonekano mzuri. Kwa hiyo unahakikisha yai lako inaingia tu kwenye mchanganyiko wetu wa samaki na dengu. Utaendelea kufanya hivyo mpaka utamaliza kuzitia zote yai. Ukimaliza hapo, utakuwa tayari umeshateleka karai lako. Utaenda kuzichoma fish stick zako. Utazichoma fish stick zako kwa moto wa medium, sio mkali sana wala sio mdogo sana. Utaweka medium heat. Utaendelea kuchoma mpaka zitakuwa kama hivi mnapoziona hivi zangu. Na hiyo ndo final result yetu. Utakula, Kwa mwenyewe sauce yoyote unayopenda. Asanteni sana, msisahau kusubscribe katika channel yangu, kushare na kulike video zangu. Shukran.